Bado umiliki kwa Simba, Shomari Kapombe. Libasse Gueye. Gueye Libasse ino Jospin Loemba. Ameucheza ndani Mwangosi wa kwanza. Maema wa pili, Mwangosi! Wanakaribishwa Dar es Salaam Greenland. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Kagera. Kilomita walizokata Greenland ni nyingi. Tazama, nafikiria kilomita zaidi ya 1000 walizozikata kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam. Wanakuja kucheza na timu nzito, timu yenye mzani wa aina yake katika kandanda la Tanzania, kandanda la Afrika Mashariki, kandanda la Afrika. Mpira wa pili alikutana nao Baraka Mwangosi. Wa kwanza ulichezwa kwa kichwa setup, ya pili akakutana nayo Baraka Mwangosi. Usajili mpya kikosini, nyota wa zamani wa Purple Nation, Mbeya City, all the Maema, Anton Mligo, Mligo Anton ndani ya box, Anton Mligo hapo ana A, ana aim. Anton Mligo anaandika msumali wa pili kwa Simba. Wananyong'onyea, wananyong'onyezwa Greenland, wanarudishwa nyumbani kwenda kukatakata miwa, kwenda kutengeneza sukari. Alipitishiwa Anton Mligo akaweka konga, mpinzani akaenda chini kwa gula kushoto, mpira ukajaa kambani. Kwa kono la kulia alimkandamizia mpinzani. Tazama konga hilo, hiyo sio foul. Anton Mligo hapo alikuwa na tabia za kiushambuliaji, akaweka mpira. Hesron cross, Duchu amemimina, Maema aga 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 Ni Simba Sports na huyu ni Neo Maema anakandamiza msumali wa tatu baada ya kugawa sana upendo kwa wenzie, kuwapitishia mipira mingi wafanye kitu. Anaamua mara hii na yeye mwenyewe kuweka mali kambani na amefanikiwa katika hilo. Walianza kwa haraka, David Kameta akapitishia Ladaki Chasafi, naye akamrejeshia tena David Kameta. Duchu akaunyanyua mpira, kachezwa kwa kichwa na mpinzani. Mpira wa pili anakutana nao Neo Maema, Captain Duchu weka hii hapa, anamalizia moja kwa moja kwa kumtesa golikipa. Cross nzuri kabisa kwa guu la kushoto,